这种渣男。
Karibu sana kwenye episode ya 5. Huu ndio mwendelezo wa picha yetu kali kabisa, inaitwa Sweet Kiss. E bwana, imagine kama mtu basi angekutamkia neno kama hili kwamba anataka umpatie sweet kiss. Neno moja limekaa kimahaba sana. Basi na mimi niko hapa kwa ajili yako kuendelea kukupa uhondo. Tazama Lover Boy ambaye alikuwa amefumaniwa, basi baada ya kuleta mbwembwe mbwembwe za hapa na pale, binti akamchapa makofi. Na hivyo ndivyo ambavyo basi captain wake alikuwa ameona hakika yuko na mtu ambaye
很疼吧？
没事，
anaonekana ni jasiri kweli kweli.
一点也不疼。
Akamwambia, hebu niambie, vipi labda pengine wewe hujaumia popote? Hii ni katika tu kumuonesha onesha mahaba ya pale na hapa. Lakini unaweza kuona pia binti naye akaanza kwa kumwambia hapana, sijaumia
把我挡的人就
可我还可不是从小一块
popote, nafikiri wewe ndio uliyeumia. Anamwambia unajua mimi na wewe tulikuwa pamoja, yani tangu utotoni tumekuwa pamoja.
保护你，
Sasa cha muhimu zaidi ni pale ninapokuona upo karibu na mimi.
又要说你把我宠
Basi binti naye anamwambia unajua baba yangu atakulaumu sana Yani
像是在抱怨
是呢，要说对我最好。
unavyozungumza utafikiria yeye mwenyewe. Akamwambia no, sina maana hiyo, lakini unajua wewe ni mwanaume fulani ambaye mwanamke yote atahitaji kuwa naye.
像我一样的男朋友，
Akamwambia sasa ndio maana uliniambia kwamba unahitaji kuwa na boyfriend kama mimi. Akasema yeye ndio, ni ukweli kabisa.
不过
Sasa binti akawa anajiumauma maneno.
突然问起，
Akasema lakini mbona tu ghafla umeanzisha mada kama hiyo?
就是觉得过去
Anamwambia unajua ni kama vile nimejisikia kana kwamba niko na pisi yangu hapa pembeni.
那长大了，也变得更
Alafu anapozungumza naye anamtazama machoni design hiyo. Binti naye anatabasamu, mambo kama haya.
只是
Huyu Mohamed huyu hatari, mambo ya muheza hayo. Basi kijana akamwambia unajua kabla ya jana usiku nilitamani sana kukuuliza wewe uoga unapendelea nini?
去看电影的，意外没能去。
Labda ikiwa basi kitu kimekutokea ama kimenitokea mimi, unajua ni vizuri pia kufahamiana ili tujue namna gani mambo yatakwenda. Basi upande huu wa pili tunashuhudia mambo si mabaya. Vijana waliendelea tu kupiga mazoezi namna hiyo, na hii inaashiria kwamba wanapambana kweli kweli. Ukiangalia basi hii ndio kitu ambayo basi walikuwa wanatrainiwa, wanaelekezwa kufanya na kuzingatia ili tu basi kwa namna moja au nyingine mambo yasiende mrama.
小凯，哥的，你帮我。
Basi wakati huu tunapotazama walianzisha mazungumzo baina yao wenyewe. Bana, hebu tazama hii. Basi mshikaji akachukua akatia mfukoni. Stories zinaendelea baina yao, lakini upande wa pili kuna jamaa mmoja anatokea hapa. Ni nani basi huyo? Wakati huu tazama kijana huyo alipokuwa akipita ni kana kwamba alikuwa hajui kama kuna watu hapa. Basi kuna mtu mmoja hapa ambaye huyu alikuwa ni wale vibega wale, ama tunasema omba omba, beggars, omba omba. Kijana ametoa pesa yake vizuri, lakini wakati anatoa ile pesa, basi ile pesa ikawa imechukuliwa na upepo. Wewe angalia utamuumiza mtoto. Ah, samahani ni jamani, sikumaanisha. Kumbe jamaa bwana yule haoni vizuri. Mungu wangu naomba unisamehe tu, sikuwa nimemaanisha. Basi mtoto alikuwa ameanguka na kwa bahati mbaya si kama alikuwa ameumia sana. Sasa tazama hapa, basi ilibidi captain kuingilia katikati na kusema jamani, niwe radhi, mtoto ilibidi kupelekwa kwenye matibabu na kutazamwa. Sasa wakati huo tunapoendelea, basi usisahau picha yetu kali kabisa inaitwa Sweet Kiss. E bana, yani ni bonge moja la picha, utaipenda kwelikweli. Yani hapa ndo kwanza mwanzo, yani bado tujafika kwenye utamu wenyewe, ni tamu
肯定被吓。
幸好那孩子经过，
kwelikweli. Hebu niambie basi mtoto alikuwa anaendeleaje? Ah, mwambie bana alipata matibabu na mama yake aliruhusu kwamba wanaweza kuondoka.
也不再记。这路上，
Ananiambia sasa ndo nimerudi muda huu. Basi binti akafurahi kweli. Anapenda sana moyo wa Mohamed kwa sababu kwa namna moja au nyingine kijana na moyo wa ukarimu sana. Sasa muda wote anatabasamu anapomuona tu.
你还 电影了？
Akamwambia kwa hiyo unajua nakudai kwamba tukazame movie pamoja eh?
是啊，
Basi wakawa wamekaa kwenye balcony pamoja. Anaambia lakini labda pengine tutatafuta siku kwa sababu kijana huaga anakuwa yuko busy sana. Akamwambia sasa utapenda kuitazama movie gani? Anambia basi mimi nitakwambia tu, lakini kwa sababu tumeshapanga hiyo itabaki kuwa ni kama ahadi baina yetu. Hivyo ndivyo ambavyo basi unaweza kuona basi walianza ukaribu baina yao, na hii ikaanza kuonesha kwamba basi kijana naye anahisia kwa binti huyu. Kumbuka amepatiwa iPhone.
我得先。
Basi akamwambia sikiliza nikwambie, nafikiri nahitaji kuondoka nikamwone rafiki yangu.
好，之前
Basi alikubali na akamruhusu. Hii inaonyesha wazi kwamba mapenzi baina yao hakika ni moto kweli kweli. Umeona bana, mapenzi ni moto kweli kweli. Basi hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuona kijana alivyoachwa pale, aliendelea kubuy time kidogo, lakini sasa ni asubuhi tena, mambo yanaendelea.
Sasa unaweza kuona yule rafiki yake kutokana na kusalitiwa mambo ya mapenzi na nini, akawa anamlilia sana rafiki yake.
我怎么这 种渣？
Anamwambia unajua bana, sikutegemea nitaingia katika hali kama ile, kukutana na mtu ambaye ananifanyia mambo kama yale.
找点人是你真的，那才
Binti Mushina anamwambia mimi ndio maana nilikuwa sitaki sana kukuambia mambo mengi, lakini tafadhali hebu jipe moyo basi kidogo.
天哪！不这样，
Anambia lakini vipi kuhusiana na kuendelea kubaki hapa kwa siku chache?
你不要浪费了心愿了吗？
Anamwambia unajua hapa ndani pana muonekano mzuri sana, labda ukiketi hapa kwa siku chache utakuwa na hali fulani ambapo angalau utakuwa na furaha.
我还来新月湾
Anamwambia unajua sikuwa namaanisha kwamba nije kule kukusurprise, lakini kipenzi changu mwanaume wangu nilipomwona hakika nilishangaa sana, si kitu ambacho nilitegemea.
惊吓，也是好姐妹。你要是
Akamwambia basi ikiwa utahitaji jambo lolote au kitu chochote usisite kuniambia.
担心，我一定
Hapo basi mambo yakaanza sasa, wakawa wanaendelea kuchati taratibu, lakini binti akawa anamwambia hebu niambie basi kuhusiana na mambo yako, vipi kuhusiana na mpango wako wa kuendelea kuchunguza mambo kule yanakwenda vipi?
没事，是你顺利吗？这是修生对修交人鳞片，
Basi binti akamwambia kusema ukweli nimepata hiki kama kisehemu cha ushahidi, ni kana kwamba kilitoka katika sehemu ya mwili wake, na hisi tu kwamba kinahusiana na yule jamaa anaitwa Anchida.
不就带存在，也不能就跟安西在想亲近
Kwa hiyo kuna uwezekano niendelee tu kufanya juhudi na bidii ili kusudi niweze kubaini ikiwa kama ni chake kweli au vipi.
认研究员骗 关系，
Kwa hiyo nitaenda kufanyia utafiti zaidi.
得到这个鳞片的
Alafu baada ya hapo nitaangalia ikiwa kinahusiana na hao samaki binadamu, mambo kama hayo.
那这点小，
Basi akamwambia nafikiri nitakuandalia zawadi nzuri kwa sababu rafiki yangu unanijali sana.
嗯，
Kama ambavyo unaweza kushuhudia ni marafiki ambao hakika naweza kusema wanapendana sana. Wanapendana sana sana kabisa. Haya, leo ni kama ambavyo nimesema, nilikuwa ni siku nzuri sana. Kama ambavyo unaona mambo yalikuwa mazuri sana, hali ya hewa ilikuwa safi sana, binti yuko bize, kwa hiyo anaendelea kurihaso rihaso, ku practice practice.
用核心
Basi jamaa akaja akamwambia, sasa unafanya kazi kama, I mean, unafanya mazoezi kama hayo, hata hauna muscles za kufanya vitu kama hivyo.
们累了，
Yaani wewe utaweza kweli kufanya kazi za kuokoa watu wewe? Basi kama unavyoona kijana huyu ndio anaopeleka mbio moyo wa binti. Binti anaamini kwamba huyu ndio yule samaki mtu.
调整自己，来，这 儿感受呼吸的方式，
Akamwambia, eka mkono hapa. Unasikia jinsi ambavyo anapumua? Sasa kijana wakati anamwambia hivyo, binti naye akawa anaambiwa haya, fanya kama mimi.
像这样，
Akivuta pumzi anamwambia na wewe vuta. Anamwambia sasa unatakiwa ukivuta pumzi namna hii, basi katika tumbo lako pamoja na kifua basi kunaonekana
发力。
对，你怎么转？
kunabadilika. Akamwambia hebu subiri kidogo. Sasa wewe unawezaje kunielekeza mambo kama hayo? Yaani wewe umeyajulia wapi?
帮我找
Umejifunza kwa nani? Akamwambia mimi najaribu kukusaidia tu ili na wewe uweze kujua unapaswa kufanya kitu gani.
仅有 的清白一下而已。
Akamwambia pia ni kama vile nakulipa kwa wema na utu ulionitendea.
哦，你想
Akamwambia kwa hiyo unataka labda pengine upate kunilipa vizuri kwa namna ya kipekee, si ndio eh? Basi binti akawa anamuuliza uliza maswali bwana mkubwa hapa, na bwana mkubwa naye alikuwa anatoa ushirikiano, kila anachoulizwa basi na yeye anajibu. Akamwambia basi mimi nafurahi sana nimepata time na wewe.
啊？
Kama ambavyo unaweza kuona kwenye screen yako, hebu fanya kitu kizuri kwa ajili yangu, subscribe.
不是帮你训练，
Nafikiri nawe unaweza kuona kwa kadiri mnavyo subscribe kwa wingi na kushare sana kwa wingi na kugusa like kwa wingi na at least kuweka comment kwa
看到你就头
安西达
wingi, inanipa nguvu, unaweza kuona na mimi nakuwekea episode kwa wingi.
是因为你
Kwa hiyo endelea kufanya hivyo ili niendelee kukupatia episode za kutosha. Basi binti akawa anamwambia, unajua sikupenda mara ya mwisho jinsi ambavyo uliamua kufanya, ukachukua simu yangu alafu ukafuta picha ambazo nilikuwa nimepiga.
学了
Sasa nataka nikuulize mimi moja kwa moja Na kama nitakuuliza nataka unijibu moja kwa moja. Basi kabla hajajibu, hajamuuliza, kijana akamwambia, lakini mimi na wewe wote ni wafanyakazi.
总得做啊，
Sasa unataka kuniuliza kitu gani? Akamwambia, unajua nataka kukuuliza mambo muhimu kabisa.
心地善，
Akamwambia, lakini unajua Mungu huwa anawabariki watu wengine na ninaamini kwamba hata na wewe pia kuna kitu ambacho pengine katika maisha yako ni cha ziada.
不管我对你
Sijui kama labda pengine ushawahi kuwa na mtu wa karibu ambaye ashawahi kukuvutia au namna gani.
是啊，对，好了，说定了，
Sasa inakuwa kama binti anataka kuanzisha mada fulani ambayo hakika labda itawapeleka katika masuala ya kimahaba na mambo kama hayo.
在那个广。
Sasa tazama, hajamaliza mara kashakimbia tayari. Kijana alipobaki yuko peke yake pale, alianza kupata wazo fulani. Sasa akaanza kujiuliza, huyu mtoto wa kike anajaribu kuniambia nini hapa? Lakini mimi sitojali. Akasema lakini amenisaidia sana. Kwa kunisaidia kule, nafikiri nahitaji na mimi kumlipa kwa wema alionitendea. Basi hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuona mambo ni mazuri kweli kweli. Kati yao kunaonekana kama kuna dalili mambo pengine yatakuwa bomba sana kwa upande wao.
我是
Basi kama ambavyo unashuhudia binti siku ile aliporudi nyumbani, nafikiri ni kutokana na mambo yalikwenda vizuri. Baba yake kamwandalia supu ya kuku, kuna mamsosi ya kufa mtu pale mezani.
口汤都没喝。
Sasa mbona hujamaliza unaondoka? Anambia baba, nataka kwenda kutembea kidogo na mbwa wangu. Mbwa wake anampenda kwelikweli. Haya, hatimaye tunakuja basi mpaka upande huu mwingine, tunampata mshikaji akiwa amechill zake juu pale kwenye balcony, lakini basi kajibwa kale kamekuja moja kwa moja. Sasa tazama, kajibwa kalikwenda moja kwa moja mpaka kwa mzee mzima Anchida. Sasa kameanza kumaili. Kumbuka kalipewagwa maelekezo kwamba kajaribu kusema au kuonesha kwamba kale kadubwasha kale kama yale madudu yanatoka kwenye samaki. Niliwaambia jamani, mniambie yanaitwaje yale. Basi tazama, mbwa aliambiwa akaonyeshe ni nani mwenye yani muhusika wa lile dubwana. Sasa mbwa kaenda kumganga mshikaji. Sasa binti anacheka. Anasema aha, hii itakuwa lazima ni yeye tu.
你干嘛？
Mshikaji anammind kinoma binti. Oya, mtoe mbwa wako bwana, mtoe mbwa wako bwana. Basi binti ilibidi kwenda kumchukua mbwa wake.
我要跟你说清楚，
Kaambia, hebu nataka nikwambie ukweli.
只想还你考的证书，还你自己。
Wewe ulinisaidia mara ya mwisho na mimi nataka angalau nikusaidie pia na wewe uweze kuqualify katika mambo ya mafunzo ambayo tunayapitia kwa sasa.
谢谢。
Kusema sasa hebu tuanze. Basi wakakafunga kajibwa pale, wakaanza kufanya yale mazoezi ambayo kijana anaamini kwamba yatamsaidia binti kuqualify, kufuzu katika mafunzo ambayo wanayapitia ili kusudi apate kuingia katika mfumo wa mambo ambayo alikuwa anakusudia, apate kushinda, afanikiwe, apite, apate ajira.
快点！这只是第一组。
Basi binti siku ile alipewa mazoezi sio ya kawaida. Anaambiwa chuchumaa namna hii, alafu simama. Basi anasimama, maskini ya Mungu. Tena basi hivyo ndivyo ambavyo alikuwa anatengenezwa. Mambo kidogo sio mabaya kwa upande wa mshikaji. Naye yuko vizuri sana, ni mtu fulani hivi wa mazoezi hapa na pale. Sasa ilifikia kipindi mazoezi ameyafanya binti mpaka miguu imelegea kabisa, kama sasa anataka kudondoka. Tazama, alikuwa ni kama anajisikia kizunguzungu design fulani hivi, lakini anapomtazama huyu kijana, yani huwa mtazami na kumuona kama Muhamedi vile, yani anamuona kama sijui kitu gani, kama malaika wake hivi. Na hapa ndipo tunapojiuliza ile sweet kiss tutaipatia hapa ama tutaipatia kwa Muhamedi? Basi maswala yanakuwa mengi kichwani. Binti tazama anavyolitoa jicho pale, aliwasha jicho. Kijana naye hamishi uso, amtazama tu. Basi unaambiwa basi kijana anamtafakari binti huyu, lakini binti anapomtazama hivi inakuwa kama anakumbuka yule mtu ambaye alimuona ile siku ya kwanza, kana kwamba ndiye. Sasa hapa anajiuliza huyu ndio yeye au namna gani? Kijana anashangaa, huyu mbona anashangaa namna hii? Ni mambo kama haya.
打我，
Basi anamwambia mbona unanipiga namna hiyo? Anamwambia wewe kwa nini unanishangaa namna hiyo?
就 是练的累了，脑袋。
Ah, mimi nimechoka tu bwana. Kwanza nasikia kizunguzungu, kichwa kinaniuma.
调整呼吸，
Bado haujafanya mazoezi na bado haijatokea kuumwa kichwa.
你就比不上，
Anambia sasa inabidi ujikaze, ujitahidi kwa sababu unatakiwa ujipambanie.
才能
Akamwambia sasa unatakiwa maso zako zikaze vizuri Basi tazama hapo.
原来当个运还得。
Anambia unajua lakini haya mazoezi yanaonekana ni magumu sana Lakini jamaa anamwambia hapana, unapoamua kufanya shughuli kama hizi inabidi uwe tayari kwa lolote lile.
可是连体重，别偷懒，该走了。
Anambia sasa amka, amka, tunaenda sasa kwenye upande wa zoezi la pili. Basi alipigishwa mazoezi sana ile usiku. Kumbuka ndo katoka nyumbani kwao kakimbilia huku.
啊，
Kashapiga tu msosi ile supu ya kuku na nini. Faster anataka tu kwenda kupambana.
和跳。
Basi unaona kijana akaendelea kumfundisha. Akamwambia sasa tunaenda staili hii, alafu tunapiga mara 5. Basi wakaanza kuruka. Mara ya kwanza, ya pili, wanahesabu tu. Kijana alikuwa vizuri sana. Na kusema ukweli, hii yote alikuwa anafanya kama basi kulipa ule wema ambapo anaamini kama binti alikuwa amemsaidia ama kumtendea. Hapo kwenye screen yako utaona kuna nambari ya WhatsApp. Itumie nambari hiyo. Hakikisha basi unapohitaji kuagiza movie ama season, basi unaitumia nambari hiyo hapo. Tuma tu message moja kwa moja na mimi nitaona ujumbe wako na kukujibu haraka sana.
这只是轻，
Kumbuka wakati mara nyingi ninapokupa picha zangu kwa YouTube, basi huwa nakupa na matangazo muhimu kuhusiana na namna ambavyo utapata season kali na hasa season mpya.
话可不是。
Kwenye screen yako ni season mpya kabisa ya mwaka 2024. Hii utaipata si kwenye YouTube, isipokuwa hii utaipata WhatsApp. Ukitaka kuipata hii basi niandikie kwenye WhatsApp moja kwa moja. Bana, hii ni mpya kabisa ya mwaka 2024 na ndio maana nakwambia hii hakika hupaswi kuikosa. Ni bonge moja la season. Yaani mimi mwenyewe Nimeipitisha hii katika zile season ambazo nimewahi kuzifanya. I say hii ni kali sana. Kwa hiyo hakikisha utaipata. Sasa tazama upande wa pili, kama kawaida binti akiwa na kijana akaona ile alama ile. Kumbuka kijana ana alama fulani kwa nyuma hivi mgongoni. Sasa unajua kabisa wakati ambapo kijana anapokuwa kwenye mambo yake anakuaga na hisia fulani kama binti anamfuatilia. Na nadhani kwamba pengine huwa anamwachiaga hiyo kitu maksudi.
才
Ambia, unataka kunidhalilisha tena? Ambia hapana, nilikuwa nimeona tattoo yako hapo mgongoni. Kwa hiyo nikawa nataka kuiangalia tu. Ni udadisi wa hapa na pale. Kwambia, kwani kuangalia tu haitoshi?
对，
Bana haitoshi. Basi akamgusa. Wewe unawezaje kunigusa? Unajua tena mwanaume ukiguswa maeneo haya. Hivyo mbona unikosea heshima wewe? Unanikosea heshima mimi?
倒有点像
Jamani sikuwa namaanisha hivyo.
你别生气，太鲁莽了，
Jamani usinikasirikie. Najua kama haikuwa vizuri sana kukugusa maeneo haya.
是有理由的。
Lakini nina sababu yangu kukugusa. Jamaa akamuuliza kwa nini?
怀疑妖人
Kaambia mimi nahisi kama wewe ni yule samaki mtu. Kaambia samaki mtu? Sasa binti akaanza kumpa uthibitisho. Kumbuka kuna vitu vyake vingi ashavikusanya.
的资料，还有我的
Akamwambia tazama hapa. Mimi ninaandika katika makala za mitandaoni. Sasa ukitazama hapa nimeangalia kwenye vitabu na majarida mbalimbali. Inaonekana wazi kwamba wewe inawezekana si kiumbe cha kawaida. Sasa fikiria jinsi ambavyo binti anajiamini. Anamwambia ina maana unamaanisha kwamba mimi ni nusu samaki eh? Ndio unachomaanisha si ndio eh? Kaambia lakini kwa nini unaniambia hivyo? Au labda pengine nikikwambia mimi sio huniamini.
呢
Kaambia hapana, unajua si kama kitu cha kawaida eh?
人的
Yaani nimejionea mimi mwenyewe tattoo yako hapo mgongoni. Yaani inaonyesha kabisa vile vile kama wewe ni nusu samaki.
不一样。
Kaambia lakini kwa nini basi unanifanya niwe na mashaka tu? Kwani wewe unatokea wapi? Sasa alipoanza kumuuliza maswali ya namna hii, kijana akaanza kupata tabu sasa, atamjibu namna gani? Haya ni maswali magumu hakika ambayo amekutana nayo. Akamwambia mimi ni kijana au mtu ambaye nilitelekezwa na nikaishilia kulelewa katika kituo cha watoto yatima. Niliachwa huko kwa muda mrefu sana katika kituo hiko cha watoto, nikajikuta na kuwa huko tangu mdogo hadi utu uzima wangu. Akamwambia mimi wakati huo nilipoachwa niliachwa wakati kuna mvua nyingi sana, na mwenye kituo kile cha watoto akawa sasa ananilinda na kunitunza, akanikuza mpaka wakati huu. Naambia unajua hata wale walionilinda na pamoja na kunilea walishangazwa na mambo mengi juu yangu mimi. Basi binti akashangaa sana. Binti akawa anatabasamu. Basi kijana alimsogelea, akaanza sasa kumwangalia, ni kana kwamba kuna kitu anataka kumwambia. Sasa basi alipomsogelea karibu zaidi akamwambia hapana. Kumbuka wakati alipomwambia kwamba alipolelewa katika kituo cha watoto, alimwambia basi nililelewa katika kituo cha watoto na siku moja nikaamka nikajipata nina mkia wa samaki.
认真。
Binti alipoanza kufurahi akamwambia nilikuwa nakutania tu, mimi sio nusu samaki. Alafu hakuna haja wala sababu yoyote ya wewe kunifikiria kama hivyo. Akamwambia lakini unamaanisha nini? Akamwambia kwani wewe ulikuwa unataka nimaanishe kitu gani? Unajua hapa ninachofanya ni katika kukurejeshea tu ule utu ambao basi ulinifanyia na mimi ndio maana naona kuna haja ya kukufanyia wewe jambo moja zuri katika maisha yangu.
我需要
哎，
Basi akiwa anaondoka binti anamuita namna hiyo kumbembeleza.
完了，
Bwana mimi sijamaliza bado, lakini mwamba ilibidi kuondoka zake.
这什么？
Tuendelee kujifunza basi. Basi ndivyo ambavyo ilikuwa ule usiku. Siku ile binti alipata time ya kukaa na bwana mkubwa Anteda na kuendelea kupoteza muda naye katika kufanya rehearsal na practice za hapa na pale, mazoezi ya nguvu na mambo kama hayo. Lakini upande huu unaweza kuona basi kesho yake waliamkia tena katika zoezi na alibebeshwa kiroba cha mchanga. Unajua tena mchanga wa baharini unapokuaga, jinsi unavyokuaga mzito kama ukisema uujaze katika kifuko. Ule ni mchanga fulani ambao hakika unakuwa na uzito fulani. Basi alipewa kiroba akaambiwa unatakiwa kukimbia na akaka kiroba. Usichoke, kimbia. Basi rudi tena chini kwenye ngazi, unarudi tena mpaka juu. Hivi ndivyo ambavyo mwamba alikuwa anamtengeneza. Basi alimfundisha jinsi ya kuwa imara, kukaza masozo zake, miguu yake ipate kuwa na nguvu, anampeleka katika kuogelea. Yote hii ni katika kumsaidia ili basi aweze kupata kuwa bora. Hapa leo captain mwenyewe akashangaa. Mbona binti ana spidi namna hii? Hii yote ilikuwa inaonyesha kwamba basi kuna uwezekano mkubwa kwamba binti anaanza sasa kuwa bora kama vile ambavyo inatakiwa. Basi hii ilimtia moyo sana captain, ukizingatia alikuwa anasubiria binti aweze kumuonesha mambo kama haya.
说快了8秒，
Anamwambia sasa unafanya vizuri sana.
你进步了。
Nafikiri sasa hivi unaendelea kuimprove eh? Binti anasema asante sana captain. Asante sana.
要感谢 特训，
Nashukuru sana. Unajua umenipatia training nzuri sana eh? Lakini vile vile pia Atida amenisaidia sana katika kunisaidia kutengeneza
西达，
是我 为用特训
muscles. Ambia Sida, ambia Ananiambia kwamba anarejesha tu wema wake kwangu kutokana na mambo ambayo na mimi nilionyesha kama kumsaidia yeye.
当然是特
Ingawa kuna jambo moja gumu kidogo kwa upande wangu, unajua mara nyingi kuna namna anavyonitazama hivi, na mimi pengine wakati mwingine
从
你 们可能
najikuta tu ni kama nimemfanyia jambo labda pengine kama hajafurahi hivi. Akamwambia lakini mbona kama unataka kuniambia analeta mambo binafsi?
一些
Binti anatingisha kichwa. Basi alivyomgusa namna hii, binti akasikia maumivu.
就是我
Ambia unajua nimefanya mazoezi kwa muda mrefu sana, ndio maana unaniona ukinigusa kidogo namna hiyo na kuwa napata maumivu.
有些
Mwamba akamwambia usijali, labda pengine usifanye tena mambo kama haya, kwa sababu labda utaishilia tu kupata maumivu na kuumia. Labda mimi nitakuja kukusaidia baadaye.
对我没有，
Binti amwambia Jianzue, mimi ninachotaka ni kuwa bora.
想让李金
Kwa nini wewe hutaki kuniambia niendelee kupambana, unaniambia eti niache?
刻刻陪在，
Akamwambia mimi nitakuwa wakati wote niko na wewe. Wala usijali.
而且
Sione kama labda pengine nakwambia hivi, labda sitaki ufanye unachotakiwa kufanya.
就别
Akamwambia Jianzu, mimi najitambua na siwezi kukata tamaa kirahisi.
记得，公园是有
Unajua kuwa patrol katika eneo kama hili inanifanya mimi nipate kuwa pia karibu na lile eneo ambalo nahitaji kufanya ile kazi ambayo nimekuja kuifanya huku kijijini.
让 我更局
Basi kijana akatafakari mara mbili mbili.
那好吧，既然过来，
Akamwambia basi hamna shaka, kama unasema hivyo basi poa. Aya, tuendelee kufanya majaribio kwa kadiri siku zinavyoendelea kuja. Binti na anamwambia hamna shida, najua kwamba mimi nitakuja kufuzu na nitapata hii kazi.
只好
Basi kijana naye alipata moyo baada ya kumsikia binti anamaanisha kile anachosema na mambo yakawa ni mazuri namna hiyo. Picha inaitwa Sweet Kiss, Sweet Kiss I say.
起来，你先一下
Yani ni lile busu tamu, lile busu asali, linaitwa Sweet Kiss. Mara yako ya mwisho kumpatia mpenzi wako Sweet Kiss ilikuwa ni wakati gani? Lini? Basi hapa utapata kuona tamthilia ikali kabisa inaitwa Sweet Kiss.
一起，两个人还不会边
Ni tamu kweli kweli. Kama umemisi kuzitazama tamthilia za mapenzi, I say hii ni tamu sana.
到吗？
Hamna mambo ya fujo, taratibu tu. Wenzetu ni mafundi bwana katika hadithi na simulizi, ama tuseme basi wamepangilia vizuri sana.
你 为什
Mwambia sasa nimekuletea samaki.
么？
Mbona umechagua samaki huyo? Akamwambia kwani wewe inakuhusu nini? Mwambia wewe niambie bwana. Au hutaki kula samaki wengine kwa sababu na wewe ni nusu samaki? Kijana akamtazama, akamwambia hivi mbona unanikazia sana kunirudia rudia kuniambia maneno ya eti mimi samaki mtu sijui vipi?
世界上不要再
你敢？
Akamwambia wewe usijaribu kukana.
我肯定是招人。
Usijaribu kabisa kukana. Akamwambia mimi najua kama wewe ni samaki mtu. Basi kijana mara kwa mara anapoambiwa hivyo, aya hii inamchosha sana. Akamwambia lakini sikiliza nikwambie. Sasa anataka kumgusa nywele. Basi kijana akamkamata mkono namna hii. Alishajua kwamba binti anataka kufanya kitu gani.
想，
Akamwambia sasa kwa nini kila mara nikitaka taka kugusa nywele unakasirika?
哎，你真的爹
Ambia yani kusema ukweli mimi nataka hata nichukue nywele yako niende nikaifanyie vipimo vya DNA. Akamwambia Mushin, mimi nahisi kama wewe umezidisha.
死了，
Binti akaanza kumuomba. Akamwambia sikiliza nikwambie, maisha yangu yote niko hapa kwa ajili ya kumtafuta huyu samaki mtu.
招人
Natamani kabisa kabisa, ninakuwa pia ikiwa basi utanikubalia kwamba labda pengine uniruhusu kufanya yote haya, mimi sitamwambia mtu yote, nitakulinda.
发誓，真的不，再也不会。
Basi akawa anajaribu sasa kupata unywele wa bwana mkubwa. Basi acha aanze kuvutana. Basi angalia, walivutana mpaka chakula kikamwagika. Binti anapenda michezo michezo ya hapa na pale sana. Akamwambia sasa inatosha, umezidisha.
打木心，
Basi tazama upande wa pili, captain naye kutokea alipoona chakula kimemwagwa akawapa adhabu.
死去。
Akamwambia sasa mtakimbia raundi 10. Basi ilibidi waanze kukimbia pale pale. Mabibi na mabwana, nataka nikupongeze wewe ambaye unaitazama sasa hivi. Big up sana pia kwa Aisha Muhammad. Unasema kikwetu tunaita magamba ya samaki. Okay, magamba ya samaki. Aya, kuna huyu anasema anaitwa Ibrahim Ali Ahmed. Anasema sisi tunaita gamba la samaki. Sawa sawa. Aya, kuna huyu mwingine anaitwa Sony Mkali. Anasema DJ wetu nyingine basi umeupiga mwingi na makopa ya kutosha na vitu kama hivyo. Haya bwana, asanteni bwana. Acha tuendelee kuenjoy na kuzitazama episode baada ya episode. Mimi kwa kadiri mnavyoendelea kushare, basi na mimi nitawapa favor ya kudondosha episode za kumwaga. Binti kakimbia kwelikweli mpaka ikafika sasa time kaanza kudondoka dondoka ovyo ovyo.
怎么了？
Mwamba anamwambia inuka.
我不行。
Mimi jamani nasikia kizunguzungu, siwezi kukimbia zaidi. Basi jamaa ilibidi kumfata baada ya kuona binti sasa kukimbia anashindwa. Alipofika pale alimnyanyua kutoka chini mpaka juu, na unaweza kuona basi jinsi alivyombeba binti. Akaanza kuhisi kama basi huyu ndio yule yule ambaye basi alimbeba wakiwa kwenye maji. Alianza kumuinua na wakatoka kutoka kule walikokuwa.
Sasa wanakuja mpaka upande wa pili. Wakati huu utanisamehe, nimepata hitilafu ya sauti hapa, lakini itarejea na imani kama mimi unanisikia vizuri tu, lakini movie yetu sauti yake itarejea hivi punde. Big up sana kwako Susan Benson, unasema asante sana DJ maua yako. Kuna huyu anaitwa Sara Shalua, DJ una baya, asante sana kwako pia Sara Salua. Haya, kuna huyu mwingine anaitwa Irakoze Anna Rose. Kitu kama hicho. Irakoze Anna Rose, kitu kama hicho. Makopa ya kutosha kanimwagia na nini. Fanyeni kama hivyo, DJ anapenda sana kuona comment zenu, na wakati wote mnaponitumia comment, basi na mimi nitahakikisha kwamba comment zote nazipitia, nazisoma kwa ukamilifu kabisa. Sauti yetu imerudi safi sana. Basi waliketi mahala fulani katika kupumzika, wakiendelea kupata hizi zinaitwaga snacks.
脸啊，你还蛮体贴。
Pata snacks taratibu. Ambia unajua mimi napenda namna ambavyo wewe uko makini.
东西。
Kaambia sikiliza, unapokula hutaki kuongea ongea.
你就是
Lakini mbona watu wangu wote wananielewa tofauti? Basi binti anapenda kweli kuongea. Ufukweni kule wanashinda tu na vipanti vidogo na nini, mambo fulani hivi, sio mambo ya kuvaa magauni marefu.
这弯道
Ambia lakini wewe una girlfriend?
放住自己吗？
Hivi mbona kama unakata tamaa ya kuwa na mpenzi? Basi binti akaanzisha mazungumzo ya mapenzi.
王 辉，你的字
Kaambia nilimuuliza Wang Hui lakini hakunipatia majibu mazuri.
原因才
Sijui kwa nini hata hivyo yeye aliacha kufanya mambo ya michezo.
罗交往。
Mwamba akaacha kula kwa sababu alitamani binti anyamaze ili aendelee kula pakiwa na utulivu kidogo.
与你无关，
Binti sasa anaongea sana. Basi jamaa kabla hajaondoka akamtazama.
帮了你，
Akamwambia unajua, nadhani mimi naweza nikakusaidia, lakini sihitaji uendelee kuwa na mashaka na wasiwasi, ila tu nahisi naweza nikakusaidia.
先管好你自己。
Sasa hii kauli ilimpa moyo sana. Akamwambia wewe, kwani mbona unaondoka sasa unaniacha mimi, nina shida gani? Lakini si bado tulikuwa tunaendelea kuzungumza. Basi akamwacha pale na akapiga zake mbio, na binti akawa amebaki akiwa mwenyewe anashangaa shangaa. Basi kama ambavyo unaweza kuona, kijana ni mtu fulani ambaye anajali sana kufanya mazoezi na anapenda kuweka mwili wake kuwa fit muda wote. Basi alienda kufanya mazoezi na mara nyingi mazoezi yake ni magumu sana, anaweza kwenda mbali kweli kweli. Sasa tazama, ni kama anaona kuna mtu anamfuata nyuma, binti mdogo anamuita kwa jina, na huyu binti inaonyesha anamfanya huyu kijana atabasamu, kwa sababu tangu tumemwona katika tamthilia hii mwanzo kabisa hatujamuona akitabasamu.
我终于
Sasa anamwambia naona kama umefanikiwa. Akamwambia nahitaji kufanya kazi kwa juhudi sana na ninadhani nitajiunga na mbio za Olympic.
回去。
Akamwambia sawa basi, nafikiri kampuni yetu itakusupport na utafanya vizuri sana. Sasa inaonekana kama alimpoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yake. Huyu ndo aliyekuwaga mpenzi wake, na hapo unaona wanapeana sweet kiss, mambo kama hayo, wanapeana sweet kiss. Basi kijana anapokimbia namna hii inaonyesha kumbe basi kuna uwezekano mkubwa kwamba anatumia wasaa huu katika kujipunguza na kujiliwaza, ili basi asiendelee kukumbuka zile moment ambazo zinamuumiza. Kumbuka ilikuwa katika mawazo yake, lakini anasikia kama kuna mtu anampigia kengele ya baiskeli. Basi kuna mtu alipita pale karibu yake. Je, mtu huyo ni nani? Hii ilikuwa ni episode ya 5, mabibi na mabwana. Sweet Kiss, asante kwa time yako. Nina imani kwamba utaendelea kuifuatilia katika episode inayofuata. Niamini nikikwambia, aisee, ni bonge moja la tamthilia. Bonge moja la tamthilia, utaipenda kwelikweli. Wakati huu ujumbe wangu ni mmoja tu. Jamani, fanyeni vyovyote mnavyoweza wakati huu tunapokamilisha episodi hii, tafadhali na kuomba mnipatie subscribe zenu. Subscribe hapo namna hiyo, gusa kengele, share basi na mtu mmoja wawili. Nina imani kama unapofanya kwa nafasi yako na wewe, basi unakuwa umeweka mchango wako. Na nina imani pia ulitazama episodi iliyopita na niliposema hukufanya chochote, lakini sasa umesikia tena, basi unaelewa kwamba nimejua kwamba wewe pia haujafanya unachotakiwa kufanya. Tafadhali bonyeza subscribe. Tafadhali kama umesha subscribe, tafadhali naomba like yako, na kama kuna uwezekano basi tafadhali naomba share. Kama hujafanya vyovyote kati ya hivyo, hebu fanya basi hata kimoja. Nitapenda sana kuona hata comment yako pia ukifanya jambo kwa ajili ya Mr. Informer, kwa ajili ya DJ Mike. Wakati huu nitaenjoy sana ikiwa basi utaonyesha kwamba tupo pamoja. Maana yake hiyo ndio inaonipa mimi pia sababu ya kuendelea kufanya jambo kwa ajili yako wewe, na ili basi na wewe upate kuenjoy. Haya, tutakutana katika episode ya 6. Kumbuka ni picha letu kali sana, na mimi nataka nikupatie episode kwa wingi sana. Yaani kama leo nataka upate episode za kumwaga. Sasa ili upate episode za kumwaga, na mimi nataka kuona kwamba na wewe unanipa like za kumwaga, unanipa comment za kumwaga.
Yani tunapeana nguvu. Wewe kwa upande wako unafanya kivyako na mimi kwa upande wangu nafanya kwa namna yangu. Basi tutakutana katika episodi inayofuata, episodi ya 6. Asante kwa time yako.